Ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo unaongozwa na tafakari hii: itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ujumbe huu unakuja kwetu kupitia Injili hii ya Mathayo ambayo Yohane Mbatizaji anatupatia kuongoza siku hii ya pili ya Jumapili hii ya pili ya Majilio. Ndugu zangu wapendwa, kama tulivyosikia katika lile somo la kitabu cha Nabii Isaya kwamba alitabiri uwepo wa jumuiya au jamii ya watu ambao wataishi kwa amani na utulivu wa hali ya juu. Jamii hii inafananishwa na maisha ya mbinguni, kwa sababu kama mbwa mwitu atakaa na mwana kondoo bila shida yoyote, na kama chui ataishi na mwanambuzi bila matatizo ya aina yoyote, na kama pia mwana simba anaweza kuishi na ndama bila kumrarua, basi hii ni jamii ya amani isiyo na matatizo, ambako kwa kweli tuseme kwa ufupi, hata mashabiki wa Simba na Yanga baada ya mchezo, bila kujali nani amefungwa, wakae pamoja wagongeane cheers. Na hii italeta amani, kwa sababu kuna wakati mwingine utani huu unakuwa kama uadui fulani. Sasa Nabii Isaya anasema utafika wakati huo ambao hawa wanaohasimiana, hawa ambao wanakuwa na uadui, watakaa kwa pamoja na kufurahia maisha kwa pamoja. Utabiri wa Nabii Isaya ulikuwa ni juu ya jamii hii ya kimasia ambayo ni Yesu Kristo aliyetabiriwa kutokana na ukoo huu wa Yese ambaye ni baba wa Mfalme Daudi. Katika siku zetu hizi, utabiri wa Nabii Isaya unatupatia ujumbe wa matumaini, ujumbe wa faraja, kwa sababu hata katika nyakati zetu hizi, hata baada ya Masiha mwenyewe kuja, bado tuna changamoto za kimaisha. Kuna matatizo yanayotusibu katika maisha yetu. Tuchukulie mfano wa nchi tajiri ambavyo zinavyokandamiza nchi ambazo zinaendelea. Hata wakitupatia misaada, hawatupatii misaada yenye manufaa sana, na hasa mikopo inayokuja inakuja kwa masharti magumu. Wanasema tunawapatia mikopo hii kwa ajili ya kwenda kuboresha huduma za jamii, kwa ajili ya kuwapatia watu maji, kwa ajili ya kuwapatia watu dawa za hospitalini. Mkopo huu tukitumia katika mtindo huo, maana yake ni nini? Kizazi kinachokuja kinakuja kulipa deni kubwa ambalo sisi wa sasa hivi tunakuwa tumetumia mkopo huo kwa ajili ya matumizi ya sasa hivi, kulipana posho za vikao na kadhalika. Inakuwa ni mzigo kwa kizazi kinachokuja. Lakini mikopo hii ingekuwa inakuja inasema jenga kiwanda, jenga miundombinu ya kufaa ya kudumu. Kizazi kinachokuja hawawezi kukutana na mzigo huo, kwa sababu wanakutana na viwanda vyenye ajira, wanakutana na miundombinu ambayo na wenyewe wataitumia. Kwa hivyo kwao haitakuwa mzigo. Lakini tofauti pia na hayo, haki za wanyonge zinakandamizwa. Zinakandamizwa kwa sababu wanyonge hawa wanahitaji pia msaada wa kutetewa. Kwa hivyo pamoja na kwamba Masihi ameshakuja, bado changamoto hizi bado tunakutana nazo. Lakini pia dunia imetawaliwa na chuki na fujo zinazotokana na tofauti za kiitikadi, itikadi za kidini, itikadi za vyama na mitazamo mbalimbali, na pia kwa sababu ya rangi zetu, kwa sababu kuna ambao wana rangi zao wanajiona bora zaidi kuliko wengine. Nabii Isaya anatabiri kuhusu mwisho wa hayo. Lakini pia turudi katika familia zetu, ndugu zangu. Unakuta ndugu wa familia moja hawapendani, wanachukiana kwa sababu ndogo ndogo tu. Wakati wanatokana na familia hiyo hiyo, wanakuwa na chuki za muda mrefu ambazo wanapaswa kuziacha, kwa sababu neno la Mungu halifundishi uadui baina ya ndugu wala baina ya wanadamu. Lazima kuachana na haya ili tuweze kuishi kwa amani na upendo. Na kwa sababu hiyo basi, wanafamilia tunapaswa kupendana na kusisitiza upendo huu ili tuweze kuishi kwa amani. Amani ambayo ndio chimbuko la utulivu.
Kwamba jumuiya za mapadri ziishi kwa amani, upendo na uelewano. Jumuiya za masista, mabradha hali kadhalika waishi kwa upendo na uelewano kama vile familia nyumbani. Na kwa kufanya hivi tutaweza kufanikiwa kufanya vizuri kazi ya Mungu, kazi ya kanisa kwa ufanisi. Ndugu zangu, tunapaswa kusali daima kuomba neema ya Mwenyezi Mungu kusudi familia zetu na jumuiya zetu ziweze kuishi kama jamii hiyo Nabii Isaya anayoitabiri, jamii ya watu wanaoelewana, wanaopendana, wasiokuwa na chuki. Ndugu familia ya Mungu, katika Injili ambayo tumeisikia ya Mwinjili Mathayo ambaye anatuletea habari za Yohani Mbatizaji, Yohani huyu anatupatia mwaliko wa toba. Tujipatanishe na Mungu kwa njia ya toba. Huu ni mwaliko wa muhimu sana, na hasa unalenga kipindi hiki cha Majilio. Lakini upatanisho huu unapaswa kuanzia ndani ya nafsi ya mtu, kwa sababu kama ndani mwako una fujo fujo, hauna utulivu, haujatulia ndani ya moyo wako, huwezi kutengeneza amani na mtu mwingine, huwezi kuishi na amani na Mungu. Na ndio sababu wakati mwingine unaweza kukutana na mtu mwingine, hata ukimsalimia tu anavyojibu, anakurushia mkono tu, hawakujibu vizuri, ni kwa sababu hana utulivu ndani yake. Na hivyo mtu wa namna hiyo katika mazingira hayo, katika muda huo, hawezi kuwa mtu wa kutengeneza amani na watu wengine. Lakini Kristo anatufundisha kwamba lazima unapoenda kutolea sadaka yako kwa Mungu kwa ajili ya kuomba chochote au kama kwa ajili ya toba, ni lazima upatane kwanza na ndugu yako, ndipo ukajipatanishe na Mwenyezi Mungu. Yohani Batizaji anatualika katika mwaliko huu wa kuwa tayari kutubu dhambi zetu kila inapolazimu kufanya hivyo. Basi ni katika kujipatanisha na Mungu tunaweza kuishi kwa furaha. Tukumbuke kwamba kila mwanadamu ni dhaifu na hakuna mwanadamu asiyekuwa na dhambi. Na kwa sababu hiyo basi lazima kupokea sakramenti ya kitubio. Lakini bahati mbaya ni kwamba wenzetu wa Kristo wa Katoliki ambao pamoja na mafundisho haya ambayo tumeyapata katika kanisa, baada ya kusikiliza mafundisho ya madhehebu mengine wasiokuwa na sakramenti ya kitubio, wanaona kwamba sakramenti ya kitubio si chochote, si lolote katika maisha yao. Wanaona kwamba wakijuta dhambi zao kwa Mungu inatosha. Lakini tukumbuke ndugu zangu, katika kupokea sakramenti ya kitubio kuna hatua zake. Hatua za kupokea sakramenti, kwanza kabisa ni kupekua dhambi. Ili uweze kupekua dhambi kwa wepesi, unafanya nini? Kwanza unapitia zile amri 10 za Mungu, ukiangalia ni wapi umevuruga. Cha pili unapitia amri za kanisa zile 6, unaangalia ni wapi umechakachua, popote pale ulipofanya fujo katika amri za kanisa. Lakini unasema mengine hayako katika amri za Mungu wala hayapo katika amri za kanisa. Nafanyaje? Unapitia sasa uhusiano wako na jirani, unajaribu kuangalia uhusiano wako na viumbe, uhusiano wako na wanadamu wenzako, ni wapi ambapo umemkosea Mwenyezi Mungu. Baada ya hatua hiyo ya kwanza ya kupekua dhambi, unakuja katika hatua ya kukusudia kuacha dhambi hizo. Na ukishakusudia kuacha dhambi hizo, unazijutia. Na baada ya kuzijutia, unakwenda kuungama kwa Kristo ambaye padri au askofu anasimama pale kwa nafsi ya Kristo mwenyewe. Na ndio sababu Kristo ametuachia ujumbe huu tunaposoma katika Injili ya Yohani sura ya 20 aya ya 22 hadi ya 23. Amewapatia mapadri mamlaka kupitia mitume kwamba pokeeni Roho Mtakatifu, wote mtakaowaondolea dhambi watakuwa wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi watakuwa wamefungiwa. Yohani 20, 22, 23. Wanafamilia ya Mungu, mapadri huwaondolea watu dhambi wale ambao wanajongea kiti cha kitubio na kuungama dhambi zao kwa usahihi. Hivyo basi, wewe na yule, mimi na yote mwenye mapenzi mema, tupokee sakramenti ya kitubio baada ya kujiandaa na kama tunalazimika kufanya hivyo. Lakini wengine hujisemea kwamba nikaungame nini?
Je, nimeua? Je, nimezini? Je, nimeiba? Lakini dhambi je, ni kuzini au kuiba au kuua tu? Dhambi hutokana na matendo mabaya ya mwanadamu. Dhambi hutokana na kishawishi, kukubali kishawishi cha Ibilisi. Mtume Paulo anasema kila mmoja atahukumiwa kadiri ya matendo yake. Tunasoma ujumbe huo katika ule waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, anapowaandikia katika ile sura ya 5 aya ya 10 kwamba kila mmoja atahukumiwa kadiri ya matendo yake. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la pili tumemsikia Mtume Paulo akiwaasa Warumi na anatuasa sote pia kwamba wakati huo anapowaandikia kulikuwa na msigano baina ya makundi ya Kikristo. Kulikuwa na wale Wayahudi ambao wamempokea Kristo wakawa Wakristo, kulikuwa na kundi la Warumi ambao wamekuwa Wakristo, lakini kulikuwa na kundi la wapagani waliomwongokea Kristo. Kwa hivyo kundi la Wayahudi kwa sababu walikuwa wanaishi na kuzingatia zile amri za Musa, wakajiona ni bora zaidi. Kwa hivyo kutokana na kujiona bora kukawa na msigano katika kanisa. Paulo anawaandikia akiwaambia tuishi pamoja kama familia ya Mungu, tuishi pamoja kama Kristo anavyotaka tuwe pamoja. Kwa hivyo ndugu zangu, nasi pia tujifunze katika mwaliko huu wa Paulo wa kutuleta pamoja kama kundi moja la kanisa. Tuondokane na tofauti zetu zinazoweza kutugawa kwa sababu pengine una kipato zaidi, unaona mimi niko juu zaidi kuliko huyu. Hiyo itasababisha msigano katika kanisa. Au mimi nina elimu zaidi kuliko huyu, italeta shida hata katika familia. Ukianza kuwaringia wenzako kwamba una fedha zaidi, una elimu zaidi, ni mbaya. Au pengine nina cheo zaidi kuliko huyu, ninaweza nikamwamuru ninavyotaka, najiona bora kuliko mwingine. Paulo anasema elimu yako, fedha zako, cheo chako kwa Kristo hazina maana. Kwa hivyo tuondoe tofauti hizi ili tuweze kuishi kwa amani. Kumbe lengo la kanisa ni kufundisha watu wote kuishi kwa upendo na uelewano kama watoto wa familia moja inayopendana. Kwa hiyo basi, ndugu zangu, tumuombe Mungu Mwenyezi atujalie wepesi wa kupokea mwaliko wa kuwasamehe dhambi zetu wenzetu au makosa yao wenzetu ambao wanatuomba msamaha kwa makosa tuliowatendea. Na pia atujalie wepesi wa kupokea sakramenti ya kitubio ambayo inatuleta karibu na Mwenyezi Mungu ili tuishi kwa upendo, na hivyo baada ya kukunguta mzigo wa dhambi hizo tuweze kuishi kwa furaha. Tumsifu Yesu Kristo.